Mlivyoona tumeshazungumza na mchungaji wa vijana, pia nimepata fursa ya kuzungumza na mwenyekiti wa mahali hapa, mwenyekiti wa vijana. Mwenyekiti, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Philbert Meshaki, ni mwenyekiti wa vijana mahali hapa Mkolemba.
Kwanza, mbona uko tofauti na wenzako? Umevaa koti, umependeza, lakini vijana hapa wamevaa tu matisheti. Kuna nini?
Siku zote mimi napenda upekee, lakini sababu kubwa hasa ni kwa sababu mimi ni mwenyekiti, kwa nimetafuta upekee kwa kuwa mimi ni mwenyekiti.
Jamani, yeye ni mwenyekiti, ndio maana amevaa koti na amependeza. Wewe ni mwenyekiti wa mahali hapa na kuna changamoto mbalimbali lazima uwe unazipitia. Unaweza kutushirikisha kwamba ni changamoto gani unazipata ukiwa unaongoza vijana wa mahali hapa?
Sehemu hasa kwa idara ya vijana haiwezi kukosa changamoto. Changamoto nyingi ambazo nimekumbana nazo kwenye kuongoza vijana, moja kabisa, maisha ya vijana yana staili ya tofauti, na staili ile ya tofauti inafanya changamoto ziwe nyingi sana, lakini kwa sababu pia mimi ni kijana najikuta naenda nao hivyo hivyo wanavyotaka tuende. Lakini kubwa hasa moja ni kwa habari ya mahudhurio, kwa sababu vijana wengi ni wanafunzi, lakini pia wengi ni waajiriwa. Mbali na mahudhurio, kuna hali fulani ambayo inatokea kwa vijana kwamba wengi wanajizeesha mapema. Yani akisha olewa wakaoa, hata kama na umri wa kijana bado anasema mimi sio kijana tena. Kwa hiyo hizo ni changamoto mbili kubwa sana ambazo nakumbana nazo hapa.
Jamani, mmesikia changamoto ambazo mwenyekiti wetu anakumbana nazo akiwa anaongoza vijana. Mwenyekiti, umesema kwamba watu wengi wanajizeesha. Je, kijana yani kama mtu anatakiwa ajijue kwamba yeye ni kijana ni kuanzia miaka mingapi hadi miaka mingapi? Kwa sababu mtu anakuwa kama ulivyosema ni mdogo lakini anajizeesha na acha kuwa kijana. Kwa mtu anatakiwa awe na miaka mingapi hadi miaka mingapi?
Kwa mujibu wa katiba yetu sisi ya vijana TAG, anatakiwa anze na umri wa miaka 14 mpaka 45. Huyo ni CS ambaye ni lazima awe kijana. Lakini kuanzia 45 kwenda juu hao tunaita ni CS wa hiari, yani wanaweza wakajumuika na nyinyi kwa kuwasupport michango na vitu vingine.
Jamani, mmesikia ni kuanzia miaka 15 hadi miaka 45. Kwa wewe bado ni kijana, usije ukajizeesha kama mwenyekiti alivyosema. Pia mwenyekiti, nilikuwa nataka niulize, katika mwaka huu lazima kuwe na mafanikio yametokea. Je, ni mafanikio gani ambayo mmeyapata kama idara ya CS ya kwa Mkolemba?
Kikubwa sana ambacho ni kama mafanikio, kwanza vijana wamesogea karibu kuwa na Mungu. Lakini mbali na hilo, kuna vitu vingi ambavyo ni mafanikio yetu kama idara. Tumeweza kufanya sikukuu yetu kwa wakati, lakini mbali na hilo, kitu ambacho naona tumefanikiwa zaidi ni kujihusisha na mambo ya kijamii, ikiwemo kutembelea kituo cha watoto yatima na mambo mengine ya kawaida sana ambayo tumeyafanya.
Asante, nashukuru sana mwenyekiti. Nashukuru kuzungumza na wewe. Naamini mtazamaji umeelewa na kufurahia sana kujua jinsi vijana wa mahali hapa wanavyoendesha sikukuu zao na vitu vyao mbalimbali. Mwenyekiti, pia nataka niulize kitu cha mwisho. Kama mtu akitaka kuwa anakuja kuhudhuria ibada zenu za hapa, ni ibada za vijana mnazifanya siku gani?
Ibada za vijana huwa ni Jumanne majira ya saa 11 kamili mpaka saa 12.
Okay, sawa. Mtazamaji, kama ulivyosikia kwamba ibada ni kuanzia saa 10 mpaka saa 12 siku ya Jumanne. Kwa hiyo wote mnakaribishwa katika kanisa la MCT au Mkolemba Christian Temple. Ulikuwa na mimi Faith Amani katika channel yako pendwa ya Gospel Extra Vibe Online TV. Usisahau kusubscribe katika channel yetu.